Na tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali huku yaliyojiri katika siku ya jana, yaani Simba ilivyokuwa ikicheza, basi kuna tukio ambalo lilitokea ambapo mashabiki wa CS wakirusha viti katika uwanja wa Benjamin Mkapa na wakiving'oa kabisa na kuvirusha. Sasa jeshi la polisi leo hii limetoa tamko lao. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Mambo ya Ndani, Jeshi la Polisi Tanzania. Taarifa kwa umma. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam tarehe 15 Disemba 2024 majira saa 11 jioni katika viwanja vya Benjamin William Mkapa Temeke, Dar es Salaam kwenye mchezo wa mpira wa miguu wa kimataifa wa kombe la shirikisho Afrika kati ya timu ya Simba ya Tanzania na CS ya Tunisia. Kilitokea fujo iliyosababisha mashabiki wa timu ya CS wa kutodhihirika na maamuzi ya refa wa mchezo huo kuchezesha mechi hiyo kwa zaidi ya dakika 7 ambazo ziliongeza kama dakika za nyongeza, jambo lililopelekea timu ya Simba ya hapa Tanzania kupata goli la pili na la ushindi. Wachezaji wa ndani ya uwanja na benchi la ufundi lote la timu kutoka Tunisia walishiriki kumfuata mwamuzi wa mchezo kuanza kufanya vitendo vya kumshambulia. Katika fujo hizo, shabiki mmoja wa timu ya CS aliumia na kupatiwa huduma ya kwanza na kuruhusiwa, huku viti vya rangi ya bluu 156 na orange 100 viling'olewa na mashabiki hao. Jeshi la polisi litashirikiana na mamlaka zingine za kisheria na soka kuona hatua za kuchukua dhidi ya vitendo hivyo ambavyo havikubaliki. Naam, sasa jeshi la polisi limetoa maoni yake kupitia siku hiyo ya jana ambapo mashabiki wa timu hiyo pinzani ambapo walipelekea mpaka viti kung'olewa kwa sababu wao wenyewe wameeleza kuwa refa hakuwa katika nafasi yake sahihi. Yaani refa alifanya maamuzi ambayo wao ikawapelekea wapate matokeo mabaya, na sio tu matokeo mabaya ambayo wao wenyewe alikuwa hawajatarajia kama refa anaweza kaongeza dakika 7 zote. Sasa msemaji mkuu wa Young Africans naye ameliongelea swala hili akisema, ALLY Kamwe, ndugu zangu wanahabari, kuna kosa kubwa tunalifanya ni kutumia kivuli cha uzalendo kuleta vitendo vya kipuuzi vilivyofanyika jana uwanja wa Mkapa. Madhara ya lile tukio ambalo tayari liko kwenye mjadala Afrika hivi sasa ni kubwa mno kwenye mpira wetu wa taifa letu kwa ujumla kuliko faida ya pointi 3 zilizoshangiliwa. Mpira hauchezwi kwetu peke yake, ziko nyakati tutatakiwa kusafiri kwenda ugenini, na itakavyosafiri si timu moja tu, timu nyingi zinasafiri za mpira wa miguu mpaka mchezo wa draft, na ni kuanzia level ya klabu hadi timu za taifa. Vipi kama leo tukiona ni sawa kuliweka jina la Tanzania kwenye uhuni huu, na nini yatakuwa matokeo ya kipindi cha Watanzania wenzetu wakienda kwenye hizo nchi tunazozipiga? Naam. Sasa ALLY Kamwe ameandika mengi sana, Lakini yeye jambo lake kubwa sana amegusia kuwa hofu yake ni kwamba Watanzania timu nyingi sana zinasafiri zikienda nchi mbalimbali. Sasa je, usalama wa huko utakuwaje? Yaani usalama wa wachezaji hata pia mashabiki ambao wanasafiri kwenda nchi mbalimbali, je, usalama wao utakuwaje? Sasa kupitia alichokiandika Ally Kamwe, wadau mbalimbali wameandika maoni yao tofauti tofauti. Huyu wa kwanza akasema, kama hauna pointi tatu za nyumbani kaa kimya. Kaka Ali, si tayari vinalipwa, mbona umeshupalia hivyo? Huyu mwingine naye anasema gusa moja achia tukutane kwao. Huyu mwingine naye anasema alafu umesahau alhamdulillah. Huyu mwingine naye anasema kilichokuuma ni kipi haswa? Mo yupo atalipa, kwani shingapi? Makofi. Huyu mwingine naye anasema vipi familia robo mtaenda kweli? Huyu mwingine naye anasema mimi ni Simba damu damu, ila huu upuuzi tuliofanya ni wa kuhuzunisha. Huyu mwingine naye anasema gusa moja chukua twende, embu tulia katika timu yako. Huyu mwingine naye anasema kamdomo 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 kamdomo. Huyu mwingine anasema 2-1. Huyu mwingine naye anasema ila Yanga mnajisaulisha sana, hivi Waarabu si ndo waliwapigia mabomu na mkawa mnalalamika mpira wa Afrika una hujuma kaka. Huyu mwingine anasema kaka, ungeposti na kile Kongo au hamkufanikiwa kuchukua video. Huyu mwingine anasema roho inauma sana Yanga. Huyu mwingine anasema mashabiki wa Yanga ni washamba sana kiukweli, hasa mnang'oa viti vya nini na mmeshinda. Sasa huyu mwingine anasema we shughulikia ya kwako, kuna waka moto huko tuheshimu. Huyu mwingine anasema hata kama watang'oa viti, hata kama tutaenda wakitupiga basi na sisi tutapiga, kwani mikono kazi yake nini? Kwani umeambiwa sisi ni wanyonge kama mlivyokuwa nyinyi? Ninyi ni wanyonge, ninyi ni wakuonea, ninyi ni wakuonea na ninyi ni wakuonewa tu. Naam, sasa taarifa hii imefika mbali zaidi na wengi wao wameonekana wakiguswa kwa namna moja au nyingine, lakini wengi wakimpongeza Mo kwani wanasema kuwa Mo atavilipa. Sasa je, nini maoni yako, nini mtazamo wako? Sasa katika hii taarifa ya Ally Kamwe imeonekana kama vile hastahili kuchangia chochote. Je, ni kweli Ally Kamwe hastahili kuchangia chochote? Kwa sababu yeye ameongelea kama mzalendo na si kama msemaji mkuu wa Yanga. Naam, nini maoni yako? Unaweza ukatuandikia kupitia comment section. Kwa taarifa mbalimbali endelea.